Tokea mimi sikuwepo, lakini ni kwamba imetokea saa 8 kwenye saa 8 kama na dakika 45.
Na walipokuja labda walisema wanataka nini?
Wenyewe kila chumba ambacho wamekivunja milango, si umeona?
Mm.
Yaani ni kwamba wanataka pesa, wanataka na simu.
Kabla ya mtoto wako kufikwa na umauti, mliongea nini mara ya mwisho?
Mimi mara ya mwisho nilionana naye siku ya Ijumaa. Huo nakuja kwa sababu mtoto wangu ni yaani anahitaji kusaidiwa sana. Kwa hiyo kila weekend labda nikipata kama lazima nije kumsaidia usafi, kumfulia hivyo kwa sababu ananiambia mama niko busy, kwa hiyo unakujaga namsaidia
Na labda kwake na penyewe walifuata nini?
kwake, kwa sababu yani ni hicho, yani wameingia kwake kwa watu ambao walikuwepo, wamesema kwamba walipoingia kwake yani walivunja mlango. Yule mtoto alikuwa kwenye usingizi, kwa hiyo waliposhtuka akapiga kelele kwamba wezi. Walipoingia ndani wakamwambia awape hela na simu. Simu wameshachukua, hela akasema hana. Sasa wakamwacha wakawa wanatoka. Sasa katika wale kumbe anawajua, akawa amemtambua mmoja, ndio akasema alipomwambia hata na wewe unanifanyia nishakujua, ndio wakarudi wakamalizia.
Na mpaka anafikwa na umauti alikuwa anafanya shughuli gani?
Mwanangu yeye yani amemaliza UDSM pale, yani mtangazaji, lakini alikuwa bado sasa amejishikiza kwenye kampuni moja, jina ndo sijalikariri, ila kitambulisho chake kitapatikana, utajua hapa. Sawa.
Pole sana.
Mazishi lini? Mazishi
Mazishi yanafanyika lini mama?
Mazishi ni Jumamosi.
Anazikwa hapa hapa au anasafirishwa?
Anazikwa hapa hapa Mwenge.
Sawa, pole sana.
Asante.
Jina lako ulikuwa
Mimi naitwa Cecilia Marko, ni mzazi wa Maria Pasco Basso ambaye amepata madhila haya.
kwanza.
Hapa ndio chumba alichokuwa anakaa marehemu Maria Pasco, na ndipo mauti ilimkuta humu humu. Alipovamiwa akapigwa panga ya kichwa, kwa sababu watu walikuwa wengi na majirani walishindwa kutoka kwa ajili ya umati mkubwa wa watu waliokuwa na silaha za jadi, mapanga, shoka, nondo. Kwa hiyo watu walishindwa kutoka. Akakaa kwa muda kuanzia saa muda walipomjeruhi ikapita kama masaa 2 au saa na nusu mpaka kumtoa hapa kupeleka hospitalini.
Na walichukua muda gani mpaka kutekeleza hiyo nani?
Na eti kwa taarifa ya awali walisema kwamba kuanzia saa 7:40 hadi saa 8:30 alikuwepo.
Walikuwa wanaingia kwa staili gani?
Wanaangalia, wana sweep chumba kwa chumba, mlango kwa mlango. Na lengo lao hasa walikuwa wanataka simu na hela.
Na walipofika hapa ikawaje?
Hawataki. Hapo walipofika hapa wakabomoa mlango hapo, mlango ukabomoka, wakaingia, wakamwambia atoe simu. Akawapa simu. Baada ya hapo TV ile pale wakagonga, wakasema utanunua nyingine. Baada ya hapo wakatoka, huyu mtoto akarudisha, huyu akapiga kelele, wezi, ndio akageuka akampiga panga.
Na mwenye nyumba anayemiliki nyumba na inakuwaje? Alipambana nao vipi?
Mwenye nyumba alipambana kwa sababu mwenye nyumba alikuwa kwenye chumba chake na yeye. Aliposikia kelele, ulipofika kwenye chumba chake, aliposikia walivunja mlango, kwa sababu mlango haukuvunjika wote, ulivunjika nusu, akawa anaingia wakakuinama. Yeye akawa anatumia rungu kuwarudisha nje, kwa sababu lazima atangulize kichwa ili aingie ndani. Kwa hiyo akawa anapambana na wapiga vichwa.
Sawa. Jina
Mwisho wa siku akasema hapa nazingua, twende tuendelee. Jina la mwenye nyumba, mimi naitwa Deodatus Martin Borwa.
wewe. Sawa. Sawa.